Aidha, ninapenda kuishukuru klabu ya gofu ya Lugalo kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika ufungaji wa shindano hili ambalo lina umuhimu wa kipekee katika historia ya Jeshi la Wananchi Tanzania. Ninawashukuru sana kwa kuona mimi ninafaa kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Patron Trophy ni shindano la gofu ambalo limeandaliwa maalum kumwaga na kumshukuru mlezi wa klabu aliyestaafu Jenerali Venance Mabeyo na kumkaribisha mlezi mpya Jenerali Jacob Mkunda ambaye ndiye mkuu wa majeshi aliyechukua nafasi ya Jenerali Mabeyo. Hivyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Jenerali Mabeyo, mkuu wa majeshi mstaafu, ambaye ameilea klabu hii kwa mafanikio makubwa sana. Hongera sana Jenerali Mabeyo. Serikali kupitia wizara yangu haitakusahau kwa jinsi ulivyochangia tasnia ya michezo, na hasa pale ambapo siku moja kabla ya kustaafu kwako uliweka jiwe la msingi la uwanja mpya wa gofu na hoteli ya nyota 5 kule Dodoma. Hongera sana kwa kazi kubwa, kazi hii nzuri ya kizalendo. Binafsi najivunia sana maendeleo yanayoonyeshwa na klabu ambayo pekee inamilikiwa na taasisi ya serikali. Najivunia sana. Hivyo nichukue fursa hii pia kumpongeza na kumshukuru Jenerali George Waitara kwa kuja na wazo la kuanzisha kwa klabu hii. Na bahati mzuri wakuu wa majeshi waliofuata wakiwemo Jenerali Davis Mwamunyange mstaafu na Jenerali Venance Mabeyo mstaafu waliendeleza hadi kufikia hapa ilipo sasa. Nakushukuru sana Mzee Waitara kwa kazi kubwa. Ninawashukuru majenerali wote wastaafu kwa michango yenu katika kuinua na kuendeleza michezo jeshini na taifa kwa ujumla. Kama ambavyo nimesema, sisi wizara hii tunajivunia sana na uwepo wenu viongozi wetu, lakini tunajivunia sana kwa uwepo wa jeshi. Kama nilivyotangulia kusema, maeneo mengi tunafanya vizuri kwa sababu washiriki wa michezo wamekuwa na uzalendo mkubwa, lakini kikubwa wamekuwa na ukakamavu na utaifa kwa taifa lao, na ndio sababu tunafanya vizuri. Tunawashukuru na kuwapongeza sana.
Tanzania, Sensa 2022. Sensa Bika.